Unajua ukiona unaimba hizi nyimbo, ujue ni ishara ya mapambio.
Maana yake nini?
Tunazika, tunasafirisha. Kesho ni musba. Na ningefarijika kama wangeitumia mechi ya kesho kama kwenye ndo mkataba wa Fadlu kwamba ukifungwa wasalimie, kesho kocha tusingekuwa naye.
Ah, bwana. Yaani kesho
Ile mechi ndio kipimo kwamba kocha ukifungwa unaaga. Ah, thank you, mimi ningempa asubuhi tu. Kaka nisikize nikwambie. Kesho hamna maelezo. Kesho no story, no nini. Yaani kesho Fadlu inabidi aagwe.
na Bilagwe
Kama hichi kikosi alichosajili ni yeye na hawa wachezaji ndio waliowataka, kesho akifungwa aondoke.
wameonesha katika Simba Day na Yanga Day, wamesema makocha wote wametumia mbinu zile, wachezaji wao wote wamecheza kwa nyuma ya kiwango. Eti kwamba ni mbinu. Ni kweli naona rizika ni kwamba zile mbinu zimetumika pale.
Maana nimesemaje? Usiku wa deni uchelewe kukucha kaka. Kama ni kweli Romino Flows, wananchi na wajua sio wavumilivu. Umeelewa vizuri? Wachezaji wanayo, walishampa kocha malengo yao. Romino Flows mimi yule sina mashaka naye. Huyu Fadlu. Unajua Fadlu amekuwa anafungwa fungwa ovyo sana na Yanga. Ndio kocha wa Simba aliyofungwa goli nyingi mara nyingi. Kwa mimi nadhani huu msimu aambiwe tu ukweli.
Nadhani kwa nini alivumiliwa sana mpaka anafungwa zaidi ya mechi mbili?
Hakuwa na maneno ya kujitetea, usajili sifanye nyewe, wachezaji mnaoleta wenyewe mnaona quality zao na nini, lakini akajificha kwenye kivuli cha kujenga timu. Lakini msimu huu katuambia makombe na target yake ni kombe la Afrika. Fadlu Davids bwana. Target yake ni kombe la Afrika. Kwa hiyo anaanza vikombe vya ndani, akimaliza na vikombe vya nje. Kwa kama atakosa cha ndani, thank you.
Lakini kwa mtazamo wako ulivyoangalia kikosi chako, pengine inaweza ikachukua muda gani mpaka Simba angalau wakawa bado wako imara?
Tuna misimu minne ijayo ya kuandaa timu. Misimu minne.
Mechi ya kesho tu kwamba mpaka dakika hizi Simba watakuwa bado wako imara ndani ya Yanga pale.
Kaka, kama mechi ya kesho ingekuwa ni ya Azam na Simba, tunacheza na Azam kesho, ningesema lolote linaweza kutokea. Lakini kesho kibaya zaidi, tunacheza na mbabe wa nchi, Da Young Africans. Na ndio maana nasemaje, Fadlu kesho afungwe aondoke, au ikishindikana wampeleke kuna chuo kimoja kiko Arusha kinaitwa City College. Waende pale akajifue kidogo, apewe maarifa. Mara jamaa wana mbinu nyingi City College pale Arusha, akapigwe msasa kidogo, kwa sababu inaonekana yani ability yake na uelewa wake kwenye mambo ya mpira ni mdogo. Akipelekwa pale City College ya Arusha inaweza kumsaidia kutengeneza uelewa, kwa sababu huwezi kufungwa, ashafungwa mara tatu, na msimu huu tunakutana tena na Yanga mara tatu, Ngao ya Jamii, kwenye mechi home and away. Ina maana atafungwa mara sita brother.
Kwamba akasome tena.
Apelekwe nani Arusha City College akasome.
Mechi ya kesho huenda Bajaber akakosa ile mechi, lakini Nasoa naye pia atakuwepo. Pengine inaweza kuwa kikwazo cha kufanya Simba wawe katika wakati mgumu.
Yaani kwanza nataka niangalie, yani kama Bajaber kweli kesho atakuwa ni mgonjwa. Kama ni kweli atakuwa ni mgonjwa, sio mind game. Wale viongozi wa Simba walomsajili yule jamaa mimi nitawadharau sana. Kweli nitawashusha vyeo, kwa sababu huwezi kwenda kusajili mchezaji mgonjwa. Yaani waombe Mungu iwe ni game plan na ni zile tactics kwamba za kuandaa watu wafanye surprise na, lakini kama kweli Bajaber atakuwa ni mgonjwa, pale watu watakuwa wamepiga hela. Kwa mimi navumilia, nitaongea mengi kuhusiana na Bajaber kesho endapo kama sikumuona au nikimuona kiwango chake, lakini niseme tu ukweli, yule mchezaji hana quality ya kuichezea Simba Bajaber.
Bajaber anakuwa
Kwa hiyo tusubirie tuangalie, je, ni mgonjwa kweli au ni mind game?
ambapo wenyewe wanasema kwamba yule ndio mwenye mchezaji mwenye X factor.
Na ndo tuangalie sasa ni mgonjwa au ni mind game.
Au ni style ile ametunzwa.
Ndio maana nataka niangalie Bajaber, maana X Factor pale tunaambia kuna Bajaber na Selemani Mwalimu. Nataka tuangalie kesho ni kweli. Mimi nitakuwa zangu pale VIPB na wazoom tu.
Ala. Tuangalia.
Na waangalia.
Kwani Yanga wanatamba sana kwamba watawafunga, watafanya nini? Na Yanga wanajiamini kiasi hicho kwamba wanaweza kuwafunga tena mara ya sita.
Yaani mwanangu, hamna kitu rahisi kama kurudiana na ex wako. Kurudiana na ex wako ni rahisi sana, kwa sababu kipindi unamtongoza alikusumbua.
Umejitahidi, umembandua mara ya kwanza, umemgonga mara ya pili, umemshenyenta mara ya tatu, umemla mara ya nne. Yes, okay. Kumrudia hawezi kukusumbua. Haki ya Mungu, kwa sababu gani? Style unamjua kwamba staili hii anapata raha, staili hii hapendi. Kwa yale Yanga wanatujua sisi kwamba hawa Simba kuwatafuna mimi nifanyeje?
Na tumeona tayari watakao kuwa plato wa mpira katika dabi ya kesho ni Ahmed Arajiga.
Mwanangu, kwanza tuhuzunike kidogo. Arajiga mimi ninavyomfahamu yule refa ni refa ambaye ukikutana naye tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kama umesajili vibaya unamtegemea Arajiga aje akuweke mabegani, ni inna lillahi wa inna, yani utaanguka dakika ya 5. Hana nguvu hizo za kubeba wachovu. Arajiga ni aina ya refa ambaye kwanza Afrika ishamwamini, Afrika inamwangalia, Afrika inamtegemea, na anajua kabisa dabi inatazamwa na dunia. Hawezi kwenda kuharibu CV yake kwa matakwa ya muda mfupi. Akati anajua kabisa hapa CAF Champions League inakuja na pangwa. Mashindano ya Afrika sijui CHAN sijui nini nini anakuja. Yaani mashindano ni kibao anapangwa, afu ajaribu CV yake kwa mechi moja. Kwa hiyo Arajiga ndo maana tarehe 8 tulimkimbia yule refa.
Kwa wanaosema eti Arajiga ni anaipenda Yanga, ni kweli?
Arajiga ana lazima aonekana anaipenda Yanga kwa sababu si mtu ambaye amenyoka. Unajua kwa hivi sisi marefa ambao tuliwazoea sio type ya kina Arajiga. Ndio maana wakija marefa walionyoka mechi za Simba zinakuwa ngumu, ni sare au kufungwa. Sasa Arajiga huwezi kumfurahia kama wewe una timu ya aina hiyo ambayo unategemea refa kuweke mabegani, timu ikianza kushambuliwa anapiga filimbi. Mchezaji akija ataka kufunga foul offside hivyo. Sasa ukikutana na marefa kama wale, kazi unayo. Arajiga anambishaga hadi kibendera. Anaambia so kweli ile goli, ile offside. Yaani yuko kati ana uwezo wa kuona offside. Kwa hiyo sio mtu mzuri kwa kweli. Kama ni timu ambayo unategemea marefa wa kuwekea hapa mabegani wa kukimbiza, Arajiga na kudondosha.
Tutarajie kuona uwanja ukijaa na wana Simba kweli kesho?
Akesho uwanja kujaa uongo. Hamna shabiki wa Simba anaitaka hii Yanga. Kwa sababu msimu huu miongoni mwa vitu tulivyofeli, matakwa yetu tuliyaweka hadharani. Yaani Musa Balakonte kuna moment kwa inaonekana Fadlu anaongea hadi video call. Anamtaka afu unaenda kumletea Kante, eti unasema kwenye C uliweka A, si kwenye K uliweka O. Yaani wewe aingie akilini. Kwa Fadlu pale alikuwa anacheza na yeye mind game. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba wachezaji tuliowataka tujawapata. Kwa hiyo mashabiki wa Simba anayevutiwa na hii mechi. Ukiangalia wenye nguvu ya kukata tiketi ni mashabiki wa Yanga kwa sababu wana uhakika na timu yao, wanaenda kuchukua kombe lao wanarudi nalo mwali nyumbani.
Mchome atuombee itokee, lakini kama ikitokea Simba wakafungwa tena, nadhani hali itakuwa vipi kwa upande wa Msimbazi Simba Sports Club pale?
Amna, tushazoea kugongwa.
Ah bwana.
Tushazoea kaka, mara 5.
Nakwambia
Maumivu hamna tena hapo. Maumivu ni mara ya kwanza. Umeelewa? Mara ya kwanza umegongwa. Si ndio? Ukigongwa mara ya kwanza maumivu ni makali kwa sababu aliyekugonga ametumia nguvu. Ushaelewa? Mara ya pili ushaanza kuwa mzoefu kimtindo. Kwa maumivu utamu, maumivu utamu. Ukigongwa mara ya tatu maumivu kwa mbali, utamu mwingi. Mara ya nne ni utamu, mara ya tano ni utamu. Sasa umegongwa mara tano, eh? Utamu, utamu ushazoea. Kwa sisi mashabiki wa Simba tukigongwa mara ya sita, tushazoea raha. Zile ni raha zetu, ule ni utamu shekh.
kusikia kauli ya Ahmed Ally alivyosema kwamba ni heri, yani hata kama utamfunga Ahli, hata kama utachukua kombe gani, lakini kama hujamfunga Yanga bado inakuwa ni bure.
Ngoso ndio ngombe kitu kimoja. Kugongwa na Yanga, unajua Ahli akikugonga Ahli, yeye anaficha siri. Yaani haiwezi kwenda nchini kwake akakusumbua. Unajua hamna kitu kibaya unagongwa na mtu ambaye unapishana naye mtaani. Wajisi kama uko uche. Kwa Yanga akikugonga unabaki yani pale mtaani pale anakutangaza. Maeneo unaokaa unatangazwa, mabango atawekwa, mtasimangwa Instagram, utafanywaje kisa kichi kugongwa. Kwa hiyo sio vizuri kwa kweli. Kugongwa na Al Ahly ni bora kuliko kugongwa na Yanga. Yanga anakugonga vibaya. Yanga anataka kugonga kwa nguvu.
Bwana.
Al Ahly anakubembeleza, Yanga anatugonga kwa nguvu. Sasa utakubali ndugu yangu? Inauma sana.
Yanga wanafahamu kodi zote za Simba.
Sasa shatugonga mara tano, unasumbua nini? Yaani najua sasa nikimshika hapa Kapombe, nikimshika huku Mligo, hapa katikati hapa panakuwa wazi. Mimi napeleka moto tu.
Unajua Musa Pinpin Kamara msimu amemfunga mara ngapi? Mara tatu. Mechi tatu Musa Pinpin Kamara amefungwa. Sasa anawasumbua ni. Wanajua hadi staili za kumfunga. Kwa hiyo kiukweli mgongo wa safari huu utakuwa ni mgongo mkubwa, tutagongwa vikubwa.
Wapi ambapo unaona mchezaji pengine akiamka vizuri Simba anaweza kufanya vizuri kwa upande wa Simba?
Hatuhitaji wachezaji waamke vizuri. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mpanzu Kibisawala ndo mchezaji pendwa wa Simba na mwenye maamuzi. Lakini favorite team yake ni Young Africans. Shabiki wa Yanga anayecheza Msimbazi. Sasa wataka nini? Atawafunga. Aya. Shabiki wa Yanga anayecheza Msimbazi, Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa wategemea.
Kwa hiyo shabiki wa Yanga yule.
Hey. Hey.
Maana ndio nataka kusema kwamba yule Kibisawala ndo mchezaji bora, lakini ni mchezaji ambaye anaipenda Yanga.
Hey, shabiki wa Yanga anashabikia Yanga yule. Mchezaji wa Simba lakini mshabiki wa Yanga. Sasa wasema nini? Kuna nini hapo? Kuna nini hapo?
Na hata washaanza kusema kwamba Yanga hawezi kupata ushindi mpaka kwanza mkabe Rushine.
Tena Salushena na Kabwaja kati ni beki. Tena katika beki ambaye atakuwa uchochoro. Yaani iko hivi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga unaona yule Mohamed Doumbia yule walimzuia asipige mashuti siku ya Mwananchi. Walimzuia kwa sababu yule anapigaga range ambayo ni straight. Haipindipindi, haina makona makona, walimzuia. Wakamwambia bana, hizo range zako tutazipiga tarehe 16. Sasa sehemu anaocheza yule Doumbia ndio anacheza huyu Rushine. Sasa utamuona kesho Rushine atakavyokuwa na haso kumkaba yule bwana mdogo. Kwa sababu yule namba 10 anagawa upendo, anapiga anagawa upendo. Sasa ndo utaona pasi zake na mashuti yake atatoa mangapi kesho. Na mimi kwangu man of the match ni yule. Mohamed Doumbia ana balaa.
Acha.
Ana balaa. Kwa hiyo Rushine anaweza ni beki mzuri, lakini tatizo anakutana na Yanga bora. Watagonga.
Atagonga. Bwana, nikushukuru sana.
Pamoja sana.